Ana baya, bibi harusi mpya mjini, tuko na wewe bega kwa bega bwana Boswete. Vaileti, tumerudi tena hapa.
Ndio.
Maswali ni mengi sana kwa watu wa YouTube hapa na naendelea kuyasoma kadri muda utakavyokuwa tuko nao. Tutaendelea kupitia moja baada ya mengine. Ninalo swali la kuweza kukuuliza hapa. Tulingatana sikio kidogo nje ya maiki, ukaniambia mengi, lakini siamini hata moja katika hicho ambacho umeniambia. Unakumbana na vikwazo gani kwenye sanaa yako ya uigizaji? Wewe ni mtoto wa kike.
Changamoto ni nyingi sana sana huko DM. Watu wachache sana wana knowledge kwamba ninachokifanya ninawasilisha tu, sio kwamba ndivyo nilivyo. Kuna clip moja nilicheza nasema hakikisha unaipiga mpaka wanachanganyikiwa. Ili unakuta DM watu wengi.
Na TikTok imesambaa sana hiyo.
Yeah, unakuta watu wengi wanakusumbua kwamba hapana, hii ni kazi, mimi nimejaribu kuvaa character ya mtu tu naiwasilisha. Kwa hiyo unakuta changamoto ni nyingi, mtu anakutafuta, maybe anakupigia simu usiku nyingi unakuta. Kwa hiyo changamoto ni nyingi, but ndo kazi zetu.
Okay. Changamoto moja ambayo hutoweza kuisahau na imekuwa kikwazo kwako ni ipi?
Hiyo ya tuseme hiyo ya kuipiga mpaka kuchanganyikiwa. Sometimes hata nikitembea hivi barabarani nasikia nataka niipige. Sasa ukiwa na mtu ambaye anajiheshimu, unajishtukia unasema hey, imekuwaje tena? Kwa hiyo lakini kwa tuseme kwa kazi zetu pia tunaelewa kwamba nilichokuwa nakiwasilisha kimewafikia watu kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo kwenye sanaa najaribu kuwaelewa, japokuwa sometimes inasumbua.
Uigizaji umeongeza nini kwenye maisha yako ya kila siku?
Vitu vingi.
Kama?
Kwanza, yani sijui ni semeje, ila first imenibadilishia maisha. Uigizaji umenifanya nikutane na watu ambao sijawahi kukutana nao. By the way, uigizaji umenifanya nikienda sehemu watu wani respect. Inawezekana hata ningekuwa siko kwenye hiyo nafasi wasingeniheshimu for this time. Yeah.
Okay, vizuri sana.